Leo once again mambo ni moto kweli kweli. Niweza kutoa shukrani zangu za dhati kwa ambaye tayari umekwisha subscribe ndani ya Fredy Mastory, na ambaye bado huja subscribe, ndio muda wako, bado hujachelewa, fanya kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata all update za kila siku ndani ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, ifahamike msanii Harmonize hapo jana basi ameweza kukutana na Mfalme Zumaridi. Huyu ni mchungaji anajiita Mfalme Zumaridi. Kwa mara ya kwanza kabisa msanii Harmonize kuweza kukutana na mchungaji huyo hapa, ameweza kuweka historia kubwa sana na kuweza kustaajabisha kwa watu ambao wanamzunguka Mfalme Zumaridi. Sasa kile ambacho ameweza kukifanya msanii Harmonize baada ya kuweza kukutana na mchungaji hapo Mfalme Zumaridi, baada ya kuweza kukutana naye aliweza kuweka mkono kifuani na kumtaka aweze kuombewa. Sasa kitu kilichoweza kutokea baada ya hapo, Mfalme Zumaridi naye hakuweza kuogopa wala kuweza kusita na kuweza kufanya hii ndivyo ambacho aliweza kutakiwa na Harmonize. Aliweza kumwombea mbele ya mabodyguard wake akiwa basi na management yake nyuma. Msanii Harmonize kama unavyomuona basi akiwa na management yake, nazungumzia kina Mjerumani, alikuwepo Mjerumani hapo Jembe Jembe pamoja na mpiga picha wake. Aliweza kufanyiwa vile maombezi kwa kufanyiwa maombezi na Mfalme Zumaridi. Sasa tukio hilo hapa limeweza kusambaa sana katika mitandao ya kijamii kuanzia jana majira ya usiku, majira kuanzia saa 3, lakini tukio liweza kufanyika majira mapema zaidi, majira ya saa 10 tu, lakini tukio majira ya saa 3. Sasa tukio hilo hapa limeweza kuweka watu midomo wazi. Sasa ni kitu gani ambao msanii Harmonize ameweza kukifanya, ukizingatia yeye ni msanii ambaye anaimba nyimbo za Bongo Flava. Sasa na masuala ya kuombewa, hii attention inakuwa ni attention kubwa sana. Sasa wengi wamechukulia kama ni kiki msanii Harmonize ambao ameweza kuifanya. Sasa niandikie maoni sehemu ya section, unaona ichukulia namna gani? Kisha subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati.